Anga za kimataifa Ezekiel Mwambopo, kulikoni huko Bayern?
Tremendous applause for Jupp Heynckes, who graced Mönchengladbach as a player. What a wonderful striker this man was.
Jupp Heynckes amefanikiwa kuthibitishia ulimwengu kuwa alikuwa tayari kusimamia maneno yake ya mwaka 2013 ya kwamba kamwe haoni klabu kubwa duniani inayoweza kuizidi Bayern Munich na kwamba hakuona klabu nyingine ya kuifundisha baada ya kukamilika kwa mkataba wake mwaka 2013, tena kwa kishindo kikubwa alipotoa makombe makubwa matatu kwa ngazi ya klabu ndani ya msimu mmoja, yani klabu bingwa barani Ulaya, ubingwa wa ligi kuu nchini Ujerumani na kombe la chama cha soka cha nchini Ujerumani.
That's goal number 4.
His Bayern side won 4-3, and after the match, the emotion just overwhelmed this giant of the sport.
Leo hii ikiwa ni baada ya miaka 4 tangu klabu hiyo iachane naye, uongozi wa Bayern Munich umeamua kumwomba Jupp arejee kuifundisha timu hiyo ikiwa ni wiki moja tu tangu iachane na kocha Carlo Ancelotti aliyetimuliwa kufuatia matokeo mabaya katika ligi ngazi ya taifa na barani Ulaya kwa ujumla. Katika mahojiano yake na waandishi wa habari za soka, Jupp ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani amesema alidhamiria kwa dhati kustaafu kufundisha soka mwaka 2013, lakini hakukuwa na jambo gumu kwake kama kukataa kuifundisha Bayern Munich. Licha ya baadhi ya majina kutajwa kuchukua nafasi hiyo yakiwemo ya kina Thomas Tuchel wa Borussia Dortmund na Julian Nagelsmann wa Hoffenheim, na uongozi wa Bayern Munich umeamua kumchukua Jupp ili aiongoze timu hiyo hadi mwishoni mwa msimu huu. Tangu aichukue mikononi mwa Jupp, Bayern Munich haikuwa na matokeo mazuri chini ya Pep Guardiola na baadaye Carlo Ancelotti. Nikiripoti habari za michezo kimataifa, mimi ni Ezekiel Mwambopo.